Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey mambo, it's a Blue Monday. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na bado tunaendelea na sakata la familia ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Kama ambavyo unafahamu, Tanasha aliweza kututanabaisha yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika familia hiyo kupitia Insta story zake, namna ambavyo alikuwa akiandika. Lakini sasa ameendelea kuandika pia Tanasha. Sasa sakata limechukua sura mpya, watu mbalimbali wamejitokeza kuweza kutoa mtazamo wao katika hichi ambacho kinaendelea, huku familia ya Diamond Platnumz ikiendelea kutobolewa zile siri zao ambazo hata zingine tulikuwa hatuzifahamu. Mambo yamekuwa mengi yakiendelea kusemwa katika mitandao. Dada wa taifa Mange Kimambi yeye alikuja kama kutoa ushauri fulani hivi na kusema kwamba kwa nini watu wengi wameendelea kumlaumu Diamond Platnumz kwamba ni mbaya, anawatreat wanawake vibaya, lakini tunashindwa kuangalia ni namna gani hawa wanawake wamekuwa wakijiwekeza pale na kutaka kupata kitu kutoka kwa Diamond Platnumz, na akisema kwamba kwa upande wake hata kama angekuwa yeye ndiye Mama Diamond Platnumz lazima angepray part ambayo anapray Mama Diamond kwa sasa, kwa sababu lazima kama mzazi amlinde mwanae. Anasema mabinti wengi wamekuwa wakienda kwa Diamond Platnumz kupata chochote kile, na ndio maana wanapoingia katika mahusiano na Diamond Platnumz wanawahi kujibebesha ujauzito ili waweze kupata mtoto na Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Nitakusomea kile ambacho ameandika kupitia Instagram page yake, na wewe pia unaweza ukatueleza kwa upande wako unakionaje. Lakini kukumbushe tu kwamba Tanasha ameendelea kuandika kupitia Insta story yake, na aliandika kitu kingine ambacho baada ya kuleta story ya jana alikuja akaandika akasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ataviandika kupitia ngoma zake, ataanika kila mabaya ambayo amekuwa akifanyiwa na familia hiyo kupitia ngoma zake ambazo ataendelea kuzitoa siku za hapo mbele. Lakini kwa upande wa Esma Platnumz, yeye amethibitisha kwamba wao wanaroga, sababu watu wamekuwa wakisema kwamba wao wanamroga Tanasha, wanafanya nini. Amesema ni kweli wao wanaroga na hawaoni ajabu kuroga, kwa sababu wanaroga ili kumweka sehemu salama kaka yao. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Tukasoma ujumbe wa Mange Kimambi alafu tuendelee na stori zingine. Dada wa taifa Mange Kimambi akiwa amebakiza siku mbili kuweza kutimiza miaka 40 toka alipozaliwa. Kama ambavyo unafahamu, alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 3 miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo utapiga hesabu alizaliwa mwaka gani mpaka kutimiza miaka 40 kesho kutwa. Sasa Mange aliweza kumposti Diamond Platnumz na kuandika hivi: sio sawa kumlaumu Diamond, hawa wasichana wanajiletea wenyewe haya matatizo. Wiki tu baada ya kumjua wanambebea mimba, then wanataka abadilike, awe mume au baba, na huku alikuwa hajajitayarisha na hiyo situation. They need to take their LS and go. Mama Dangote ana matatizo yake makubwa tu, ila kuna saa huwa namuelewa. Mimi kama mama wa mtoto wa kiume tena mwenye mental ya Kiafrika, eti msichana amjue Kenzo kwa wiki moja tu ambebee mimba. Kenzo ni mtoto wake wa kiume kama ambavyo unafahamu, na Kenzo na Keanu. Akatolea mfano kwamba eti msichana amjue Kenzo wiki moja tu mimba. Haki nitamdharau huyo msichana from day one na nitahisi kuna alichofata. Tena ndo ahamie kabisa na kuishi kwa mwanangu. Haki nitahisi mwanangu kabeba changu, maana atakuwa hana wazazi wala malezi, anaendaje tu kuishi kwa mwanaume kamjua siku mbili na mimba juu. Haki nitamshauri Kenzo asioe huyo mwanamke. Where are the days ambazo mabinti wanaozeshwa na wazazi wao? Akimaanisha kwamba ziko wapi zile siku ambazo mabinti walikuwa wakitolewa nyumbani na wazazi wanaenda kuozeshwa kwa mwanaume. Akaendelea kuandika kwamba ndio maana mnachezewa, mnakimbiwa, alafu mnataka kuleta lawama. Na wewe Diamond Platnumz, jamani, kama hupendi kutumia condom basi uwe unaweka nje. Mbona mshamba sana wewe? Wanaume wajanja wenye vijisenti vyao wasiotaka kulipa machild support wanapigaga mabao yao nje tu. Hata demu akwambie anatumia pills, sijui yuko safe, wewe usimsikilize, piga mabao yako nje. Ila nahisi wewe umeathirika kisaikolojia, vile watu walisema huwezi kuzalisha, so now unazalisha tu. Jamani, umesha to prove wrong, we know you can. Sasa stop kuweka ndani lol. Na hata ukitumia condom au ukimnanilii mwanamke nje, still protect your seed, kuchukua condom mwenyewe, iflash au mfute kabisa na taulo. Mademu wengine kauzu sana, atazinyonya na Strigo ajichome mimba hiyo. Haki nikisikia umempa tena kijitu mimba na kupandia ndege na kuja kukupiga mabao kama dada yako. Haki hii kitchen party niliyokupa leo isipokusaidia basi tena. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mange alikuwa akivimaanisha hapo. Tukianza na pointi yake, namna ambavyo alielezea kwamba baadhi ya wanawake wao wenyewe ndio wamekuwa wakitaka haya ambayo yanawatokea kwa Diamond Platnumz, akimaanisha mtu kama vile Tanasha, Zari, Hamisa wamekuwa wakijitakia wenyewe kwa sababu wewe unakutana na mwanaume kwa wiki alafu unaenda kumbebea ujauzito. Hii ilijidhihirisha kwa Zari, kama unakumbuka ujauzito wa Tiffah ulikuwa haraka sana. Walipokutana ndani ya mwezi huo mmoja, Zari akabeba ujauzito wa Diamond Platnumz wakampata Tiffah. The same kwa Tanasha. Tanasha alianza mahusiano na Diamond Platnumz ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka 2018. Ndani ya mwezi ule Tanasha ilisemekana kwamba alinasa ujauzito na akaja kujifungua mwezi wa 10 tarehe 2, siku ambayo alizaliwa Diamond Platnumz baada ya kupitiliza siku. Kwa hiyo alitakiwa pia akajifungue miezi hapo katikati, lakini kama ambavyo unafahamu tuliambiwa kwamba Tanasha alipitiliza siku, ndio maana akajifungua mwezi wa 10. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba anachokisema Mange wanakuwa wanamtegeshea ujauzito. Ni kwamba Tanasha alipokutana na Diamond Platnumz mwezi wa 10, alichokifanya mwezi wa 12 pale akawa amemtegeshea akapata ujauzito, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema sio sawa. Msome kwanza mwanaume tabia zake and then uweze kubeba ujauzito wake. Watu wanakaa katika mahusiano miaka miwili, miaka mitatu, anaona hapa sasa hata kama nikibeba ujauzito nilishajulikana kwa mama na baba, nilishakuwa hivi na hivi, kwa hiyo itakuwa rahisi hata familia kunipokea au kijana kuwa tayari kuwa na mimi au kulea mtoto wake. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Tanasha alibeba ujauzito wakati ambao Diamond Platnumz hajajiandaa kuaccept mtoto mwingine kutokana na wale watoto ambao alikuwa nao. Kwa hiyo akatolea ufafanuzi na akatolea mfano kwamba yeye kama mama, kwa sababu ana mtoto wa kiume na Keanu na Kenzo, akasema eti unabeba mimba ya Kenzo alafu na kuacha. Akasema haki tena, mama Diamond ana matatizo yake makubwa tu, lakini kuna muda huwa anamuelewa kama mama na kusema kwamba hawezi kukubali tu, yani wewe umekuja leo umembebea mtoto wake ujauzito alafu kesho unamwambia una ujauzito, haujakata siku nyingi, umehama kwenu kule nchini Kenya, umehamia Dar es Salaam kwa mtoto wake, umekaa naye pale, umemganda, unataka kuoe, kitendo ambacho kwa mama anaona si sawa. Kwa upande wa Mange Kimambi anasema ni kutokujielewa sangiri kwa mabinti, kwa nini mnakubali? Yani wewe umekuja tu siku mbili tatu and then unataka ukae pale kama mke. Hakuwa labda Diamond Platnumz amejiandaa kuwa tayari mume wa mtu, hata kama labda alikuwa amejiandaa kuwa mume wa mtu, hakujiandaa kuwa mume wako, si unajua tena eh? Kwa hiyo ilivyotokea tu ujauzito, umepiga vya kupiga hapo huko kwenu, umeweka vya kuweka, umekuja umemganda kijana wa watu, unataka kuoe. Mange anasema it's not fair. Diamond Platnumz hakuwa amejiandaa kuitwa baba kwa mara nyingine. It's okay, ilitokea basi, ameamua kulea mtoto, atakuwa anakupa child support. Kwa nini umgande kiasi hicho? Na ikitokea mkatofautiana, unaanza kutoa siri za familia yake na kuwasema vibaya, kitendo ambacho kinaonyesha sio kizuri kwa upande mwingine. Kwa hiyo Mange yeye ameweza kusema hivyo, lakini hakuishia hapo, akampa Diamond Platnumz kitchen party. Yeye mwenyewe dada wa taifa anasema haki Diamond, hii kitchen party niliyokupa kama hutoifanyia kazi nitakupandia gari, nikisikia umempa dada mwingine mimba nikufuate huko Tanzania nikupige mabanzi. Amesema atampiga vibao kabisa kama dada. Anasema hii kitchen party niliyokupa leo isipokusaidia basi tena. Alimaanisha kwamba Diamond Platnumz anabidi anapokuwa anakutana kimwili na wanawake katika raha zao, basi ajaribu kutumia kinga, ajaribu kutumia kondom ambazo zimekuwa zikizuia mimba na maradhi tofauti tofauti, ili asiweze kumpa mwanamke ujauzito kwa pale mwanzoni kabla hawajazoeana, kwa sababu vile ambavyo anaenda kavukavu, mwisho siku wadada wanapata ujauzito, inakuwa sio sawa, kwa sababu anakuwa hajajiandaa tayari kuwa baba, na mwisho siku vinatokea vitu kama hivyo. Ni ushauri ambao alikuwa akimpatia mdogo wake Diamond Platnumz, lakini akaenda mbali zaidi akasema, na hata utakapokuwa unatumia kinga basi ujitahidi hata zile nani mipira iliyotumika uifresh kabisa huko, au uitupe kabisa, au uisafishe, kwa sababu mwanamke anaweza kaenda kutumia zile mbegu akasema ametumia neno kwamba akazimeza, na mwisho siku au akaenda kujichoma, mwisho siku zile mbegu zikaingia na akapata ujauzito, akakwambia nina ujauzito, ukashindwa kukataa kwa sababu tayari umeshakuwa naye katika mapenzi, ukahisi labda ule mpira ulipasuka na mwisho siku mimba ikaingia, lakini kumbe uliweka nje ila ikatokea hivyo. Kwa hiyo amekuwa akisema hivyo. Mwingine akamwambia kwamba ukishindwa kutumia mpira basi katika game zako jitahidi ukifikia ile sehemu unamaliza, unajua kabisa hapa niko point ya mwisho, jichomoe fulani hivi, alafu mwisho siku usimpe mtu ujauzito ili kuepusha hizi drama ambazo zimekuwa zikizidi katika familia yako. Huo ulikuwa ni ushauri wa Mange Kimambi akiweza kuwatolea wale wadada ambao wamekuwa wakibeba ujauzito Diamond Platnumz na kuanza lawama kama ambavyo ameanza Tanasha, waweze kujitathmini, waweze kujiangalia, kwa sababu haya matatizo wanajiletea wenyewe. Niambie kwa upande wako, wewe una ushauri gani kwa Tanasha na wanawake wengine ambao walikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na wakiendelea kusema kwamba Oh, familia inatutreat vibaya. Mama yake amekuwa yuko anamcontrol mwanaume, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba Tanasha alifatwa na Esma na mama yake Diamond Platnumz pale nyumbani, walikuwa wakimwambia kwamba wanataka wampeleke kwa mtaalamu, waweze kwenda kuzungumza na mtaalamu, kwa sababu nyota ya Tanasha imekuwa chini sana, ndio maana Diamond Platnumz hafanikiwi kwa sasa, na Tanasha akagoma kwenda kwa mtaalamu. Lakini kitu kingine wakamwambia, ili tuweze kwenda sawa, you need to be Muslim, si ndio? Unahitajika kuwa Muislam na utoke kwenye Christian uingie kwenye Muslim. Tanasha akasema hapana, hawezi kuriski maisha yake kwa kubadilisha dini kuwa Muislam, kitendo ambacho akamwambia basi utaondoka, na Tanasha akaamua kumbeba mtoto wake na kurejea kwao kule nchini Kenya. Kwa hiyo kweli ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, mengi yanaendelea kusemwa. Nikasema kwanza nikuletee hili la Mange Kimambi, lakini baadaye nitakuletea taarifa kamili kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, kwani kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka yakimjumlisha baba yake Diamond Platnumz, lakini pia akijumlisha kile ambacho alikisema Esma jana pamoja na Rashida Wanjara pale walipokuwa na mama Diamond Platnumz wakizungumza, wakajikuta wametoboa siri zinazoendelea ndani ya familia ile. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kiukweli, lakini tuendelee tu kunywa mtori, nyama tutazikuta chini, kwa sababu mambo ni mengi sana, na yote yakisema kuja hapa basi hatutomaliza. Kubwa zaidi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, utapitwa na mengi. Bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo, alafu bonyeza alama kengele itakayotokea, utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zote zile ambazo tutakuwa tunakuletea. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi ili uendelee kupata mambo mengi. Mimi naitwa Fatma na nikushukuru sana ambao umeendelea kutufuatilia. Shukrani za dhati zije kwako. Ni mwanzo, ni Jumatatu tunasema it's a Blue Monday, mwanzo mwema wa week. Nikutakie ukatekeleze majukumu yako salama, na Mwenyezi Mungu akakujalie ukawe ni mwenye afya njema, akujalie uweze kuanza wiki vizuri na uweze kufanikisha yale yote ambayo umekuwa ukimuomba. Nikutakie mwanzo mwema wa wiki. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.